Leo tuko na Duma. Watu wengi wanajua kwamba Duma ana vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia leo ana jambo lake, ameweza kutambulisha video yake mpya. Ameingia rasmi kwenye mziki. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuvijua kuhusu Duma. Sasa leo tutapiga naye na atavizungumzia hapa. Bro, vipi?
Shukuru Mungu bwana.
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana, hongera sana.
Nashukuru. Yeah.
Mengenya ama dawa ile.
Inaitwa Dawa.
Bwana, sijategemea kama unaweza kuimba kiasi hilo.
Na nashukuru na kubwa ni nimeanza kuimba long time, lakini pia kama kufuatilia mtandao wa kijamii na nyingi kwenye gari yangu naimba, najirekodi naimba, napenda muziki yani long, long time. Kwa hiyo ni mtu ambaye nishafanya muziki zamani, ila sijafanikiwa kupata nafasi ya kurekodi ngoma ikatoka. Nirekodi sometimes inapotea, mara beat imepotea. So unajua ukiwa producer, ukiwa kipindi ukiwa sio maarufu, maproducer wengi wasanii wachanga wanakuwa wanawapuuzia. Kwa hiyo nimekaa ingia kwenye uigizaji, lakini nao nimerudi rasmi.
Nini hasa ambacho kilikupelekea wewe uweze kuingia kwenye muziki?
Kubwa ni napenda muziki, lakini pia nilikuwa nafanya muziki kabla ya uigizaji, lakini nilikuwa sijapata nafasi, na kipindi hicho ilikuwa music ilikuwa haina nguvu sana. Uigizaji ndio ilikuwa ina fame, ina nafasi kubwa. Kwa hiyo nikaona ngoja ni stop kwenye music niingie kwenye uigizaji.
Tunaona ni mwendelezo wa watu wengi ambao wanatoka kwenye Bongo Movie, wengi wao tunaona wanaingia kwenye muziki lakini hawasimami vile kama ambavyo inatakiwa. Kwa upande wako Duma, umejipangaje leo kuhakikisha unafika malengo makubwa kama ambavyo wamefikia wasanii wengine wa muziki?
Kwanza kikubwa kuhakikisha naachia ngoma kila mwezi. Ratiba yetu nadhani nimeitangaza kwenye Plus Conference, kwa tutakuwa naachia ngoma kila mwezi.
Tumeona umetoka kuitambulisha Dawa. Labda kwa kifupi unaweza kutuelezea labda kwenye Dawa kuna asilimia ngapi ambayo inagusa kwenye mapenzi yako, mahusiano yako ambayo uko na mtu ambaye sasa hivi una trend naye sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kikubwa zaidi ni kitu ambacho ni story ilianziwa mbali. Mara nyingi akiwa Kenya, akiwa anataka kuja Tanzania, neno la kwanza SMS yake au akipiga simu anakuambia nataka dawa, umeelewa? Kwa hiyo kuona mbona pesa kuongea neno hili, nikasema lazima niitumie hata kwenye music. Nikafanya hiyo ngoma na uzuri alivyokuwa Tanzania, tukamwona yeye hapo kwenye video. Kwa hiyo ikawa amefurahia kile ambacho nakifanya. Hata kwenye video muona yuko very very happy.
Kwa wewe ulivyochunguza kwa undani zaidi, yeye alikuwa akimaanisha dawa gani na alikuwa akitaka dawa gani?
Si vyema kuongelea labda hapa lakini tutumie tafsida. Dawa zipo nyingi sana na watu wengi wanaumwa, kwa hiyo inategemea anaumwa nini. Kwa kile ambacho anaumwa alipewa dawa.
Unajua mwenyewe. Bwana, hongera sana.
Shukrani mzee.
Na tumeona hapa juzi kati kwenye mitandao ya kijamii kulitrend pia picha ikikuonyesha kama unamchora tattoo mzee. Ile ilikuwaje?
Nadhani hicho ni kitu kidogo sana. Ukimpenda mtu kuchora tattoo ni kitu cha kawaida sana. Nimemchora tattoo kifuani kwangu na jina lake la Mishi Dora.
Na huu ni msichana wangapi labda wewe kuamua ni kumchora kama hivyo mambo ikifanya huko?
Huyu ni wa kwanza kwa msichana, lakini mama yangu ndiye nimemchora tattoo pia kifuani.
Duma, kuna vitu vinaendelea mitaani. Wanasema kama Duma umekamatika sana sasa hivi. Yaani kama ndo unaanza upya, yani kama unaanza yani.
Kama limbukeni mapenzi. No, kwanza ipo hivyo, unajua tunaishi sana, watu wengi wanaishi kutokana na watu wengine wanaongea nini. Mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi naishi naangalia mimi nataka kufanya nini ili mradi nisivunje taratibu za nchi. Basi. Yeah.
Na zile zingine ambazo zinaendelea watu wasema Duma Malio bwana. Duma analelewa. Hizi zono unawezekaje?
Hiyo kawaida kwa watu kuongea. Yaani turudi pale pale unapokuwa famous kuongelea chochote kile kipo. Lakini wewe ni kuangalia una stick wapi. Yeah.
Mambo yako yanaonekana sasa hivi yanaenda fresh. Umeona duka la nguo, sasa hivi una duka kubwa la nguo, lakini pia watu wanaona project zako nyingi sasa hivi kama zinakuwa zinafaulu. Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ambacho watu wengi hawakijui?
Kikubwa uvumilivu na upambanaji. Watu wengi wanamfahamu Duma, wanajua uvumilivu wake na upambanaji. Lakini pia kuna place nimeongea pale, tumepata matatizo kuanzia TV ilipata matatizo, kampuni yangu ikapata matatizo, mimi mwenyewe nikapata matatizo, umeelewa? Na watu wengi watarajia Duma ata give up, lakini sometime wanakuambia wenyewe dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipitie kwenye moto. Kwa sometimes Mungu anakupitisha sehemu, kumbe anapima uvumilivu wako na imani yako kwake.
2019 2020 ni moja ya miaka ambayo imekupa mafanikio makubwa sana. Tumeanza na Duma TV, tukasogea, tukasogea, tukamwona bidada amekuja pia, lakini mwishoni mwa mwaka pia tumefungua Duma OG. Ni mipango ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu na imefikia sasa hivi wakati wake imetoka, au ni baraka za kutoka India ndio zimetengeneza hizi njia zote?
Kwanza duka la nguo lilikuwepo kabla ya Duma TV. Lakini nilipata hasara karibu milioni 20 siku na ngapi. Nilikuwa napanga kufungua duka. Kipindi kile ma movie steps alipa. Sasa kana nitie kwenye duka wakati huku movie zalipa nitengeneze movie nipeleke. Kuna kipindi kasina nimeushauza magari yote baki sina gari. Sasa nino gari yani kwa hiyo vitu vingi afu vitu vyote vika flop. Gari injini kafa, ikabidi uze body peke yake, ile movie ikaharibika, yani kawa ma steps ikafa, yani kawa vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile nikapata hasara. Nikaachana nayo. Kwa hiyo kwanza ruti zangu za kwenda Kenya, mara Dubai, mara South Africa, kama tupo na Joti, tuko South Africa tunafanya tangazo kubwa sana. Tukarudi nikasema kwanza zichange hizi ili nikiibuka sasa nikifanya nifanye kwa nguvu zaidi.
Imekuwa kama mpokeo kwa Duma umekuwa kama wa nguvu sana baada ya kusikia maneno mengi sana kwamba Duma tumuone mtu wake design kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na yale maneno kaamua kumexpose kwa nguvu sana, tukaona umefanya media tour design kama hiyo. Yale maneno yalikuwa yanakukata sana au ilikuwa vipi?
Kwanza ilikuwa ni kati, lakini pia unapokuwa na mashabiki kuna vile vitu ambavyo vya kijamii kama watu wanahitaji kufahamu kutoka kwako na haviharibu brand yako, si ndio? Ni vyema kufanya pia, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya mashabiki, lakini si kila kitu tutafanya kwa ajili ya mashabiki. Kuna zingine nafanya personal. Kwa hiyo na kumintroduce ilikuwa nafikia ilipangwa, lazima ifikie hatua nimveshe pete, taratibu zifuatwe, ndio nimintroduce. Siwezi kumintroduce leo huyu, kesho huyu, leo huyu. Mimi nimeelewa katika mazingira ya dini. Yeah.
Kumekuwa pana trend ya wasanii wa filamu kuhamia kwenye muziki. Walianza wa kike, sasa hivi naona wa kiume pia mnahamia kwenye muziki. Ni kutokana na muziki unalipa sasa kwa hivi sasa, au ni muziki tu mmeamua kuupenda na mmeamua kufanya kwa hivi sasa?
Kwa kwanza mimi na kipaji, mimi narudi tena pale pale. Mwenyezi Mungu amenipa kipaji. Nikifa leo ataenda kuniuliza kwa nini kipaji hichi nilichokupa hujakitumia? Kwa sababu kuna wengine wanatamani kuwa na vipaji kama vya kwangu, si ndio? Hawana na wana pesa. Kwa hiyo itakuwa ngumu mimi kumjibu Mungu. Kwa hiyo nikaamua ni vipaji vyangu vyote ambavyo nimepewa na Mwenyezi Mungu nivitumie kwa ajili ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo music ni sehemu ya kipaji changu pia. Long time. Yeah.
Moja ya kitu ambacho kwenye muziki huwezi kukwepa ni ushindani, na ni moja ya kitu ambacho kinatengeneza ladha ya muziki, na uwezo ukakikwepa kwa namna moja au nyingine. Umejipanga vipi kulingana na ushindani uliokuwepo, team design kama hiyo, umejipanga nao vipi? Sababu ni mwanamuziki mpya ambaye tumekupokea kwenye game.
Kwanza mimi sina timu yoyote. Mimi ni timu Duma, kwa sababu mwenyewe najitegemea na timu yangu na crew na company, nadhani mwenyewe umeona. Lakini pia kubwa zaidi, sijaingia kwenye muziki kuja kushindana na watu fulani. Mimi nimeingia kufanya muziki mzuri.
Ushindani upo.
Ushindani upo sehemu yoyote, hata kwenye filamu. Hata kwenye filamu sishindani na mtu yoyote. Mimi nafanya mimi kama mimi. Ndio maana hata vitu vyangu, kazi zangu ninazofanya za tofauti kabisa. Umeelewa vizuri? Katika wasanii wa kiume sasa kuna mtu ana online TV zaidi ya Cheni. Hakuna msanii wa filamu na online TV zaidi ya Cheni. Lakini mimi nimefunguliwa, nimebezwa mpaka na wasanii wenzangu. Na nimepata matatizo, watu wengine walifurahia. Lakini nikasema haya, I don't care. Kama nimeamua mimi kufanya kitu fulani lazima nifanye mpaka kisimame. Kwa hata kwenye muziki na nitapambana mpaka muziki wangu unasimama.
Kuna mtu ambaye ni shabiki wako wa filamu anakuona kwenye muziki, ni kwamba filamu imestop, maana kuna muda hujatoa filamu. Na iko vipi? Umestop kufanya filamu uingie kwenye muziki direct au utapiga miguu yote miwili?
Napiga miguu yote miwili sababu music haizuii mtu kufanya, filamu haizuii mtu kufanya muziki. Kwa hiyo napiga miguu yote na wasanii wa filamu, wapenzi wa filamu nitawaburudisha, na wapenzi wa music nitawaburudisha. Na maana leo tumeanza na dawa. Tunaamini wanahitaji dawa, dawa ndio hii hapa.
Kuna mpango wa EP, album?
Vyote vitafuata hivyo. Mwanzo ni mgumu, lakini naamini mwanzo wangu utakuwa mwepesi kwa uwezo wa Mungu na mashabiki pia.
Narudia pale pale, mwaka 2020 ni mwaka mmoja wa baraka sana kwako, na ni mmoja pia kuandika, japo ni mwaka ambao mkutana na matatizo. Tunaingia mwaka mpya, mipango iko vipi?
Kwanza zaidi niwaambie tu leo tarehe 20 na ngapi, 21. Tuombe Mwenyezi Mungu atubariki tuvuke mwaka vizuri. Lakini mimi zawadi yangu ya sikukuu ya mwaka mpya na Christmas ni wimbo wangu wa dawa ambao video vixen ni Mishidora. Hiyo ndio zawadi yangu ambayo nawapa Tanzania na mashabiki wote. Lakini pia tutapoanza mwaka tutaitana tena, tutakutana, tutaangalia mwaka kwanza umepinduka vipi. Asiwezi kuongelea kwa sababu sijapinduka na mwaka. Tukianza mwaka inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe salama, tutajua tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Bado tu ile ya kufutika ama
Tattoo ni OG ambayo ipo kifuani.
kama ikitokea la kutokea tunafanya tunaifuta au tunaikwangua.
Kila kutokea nini? Ikitokea la kutokea nini?
Kama ikitokea kutokea. So unajua tena mambo mengi mjini.
Nini sasa ni sijafahamu, ongea vizuri.
Yaani yeah.
Dadavua. Msikilizaji atusikiliza atazama ajue. Ikitokea tokea nini?
Kwamba mme break up kama hivi, misunderstanding kama hivi.
Kwa nini wa Tanzania na media personality mnapenda sana watu waachane? Sijawahi kusikia hata mmoja hivi hivi, mimi nafurahia, naomba muendelee mpaka uzeeni. Kila mtu anambia, hata comment utasikia mtu mtaachana tu, kwani tulivyoanza tulikushirikisha? Lakini imekuwa yani, lakini mtu anakuambia sasa, kuna mwingine aulize na anaomba yani mtaachana tu na naomba muachane, kwani tumegombana
Kwa Duma tunazeeka nayo.
milele forever. Sasa na mengenya mengenya lile. Shukrani.
Hatari sana.